Maafisa tisa zaidi wa kampuni ya Kenya Pipeline ambao ni wafanyikazi wa sasa na wa zamani wamekamatwa kuhusiana na sakata shilingi milioni 660 ya ununuzi wa mitambo ya kuweka mafuta kwenye ndege. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi pia inamsaka aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni hiyo Charles Tanui kwa kuhusika na sakata hiyo. Gatete Njoroge anatupasha mengi kuhusiana na sakata hiyo.
Kupitia ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, tume ya maadili na kupambana na ufisadi imesema kuwa inawasaka aliyekuwa afisa mkuu wa KPC Charles Tanui na watu wengine watano kuhusiana na sakata ya milioni 660 ya ununuzi wa mitambo ya kujaza mafuta kwa ndege. Wengine wakiwa ni Philip Kimelu ambaye ni meneja wa uendeshaji huduma, Bramwell Juma aliyekuwa mhandisi mkuu na Charles Ouko aliyekuwa naibu mhandisi katika kampuni hiyo. Mmiliki wa kampuni ya Aero Dispenser Valves Limited ambaye alipewa zabuni ya kuleta vifaa hivyo pia anasakwa. Uchunguzi wa EACC ulioendeshwa sio tu humu nchini bali pia Marekani na Canada ulionyesha kuwa taifa lilipoteza mamilioni ya pesa kupitia mradi huo, huku maafisa 9 wakikamatwa na ambao wanakabiliwa na mashtaka yakiwemo matumizi mabaya ya mamlaka, kupanga njama ya kufuja fedha na kutofuata sheria katika kununua mali ya umma.
So we were preparing our statements.
Haya yalijiri huku waziri wa mafuta John Munyes akiwatetea maafisa wakuu wa KPC dhidi ya madai ya ufisadi. Munyes akisema kuwa taratibu zilizoko zilifuatwa katika ujenzi wa gati ya Kisumu na kwamba hakuna fedha zilizopotea. Hii ni licha ya mradi huo kugharimu shilingi bilioni 2 ilhali bajeti ilikuwa bilioni 1.4.
Bwana PS gave a figure of 1.4 billion. And then you said you're not aware as to why the figure escalated to 2 billion.
1.7 billion was the tender, was what the tender committee approved.
1.7.
1.7 billion.
Okay.
It went 1.92 billion because of variation on VAT.
Tayari maafisa watano wakuu wa kampuni hiyo wanakabiliwa na mashtaka yanayohusu mradi huo, wakiongozwa na afisa mkuu anayeondoka Joe Sang ambaye alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim milioni 2 hapo jana.
And some of the counties.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.